Tume Huru ya Uchaguzi nchini imeviagiza vyama vya kisiasa kubatilisha sheria zao kuhusu uteuzi kabla ya kuziwasilisha kwa tume hiyo kufikia tarehe 16 mwezi huu. Kwenye taarifa hiyo, tume ya IEBC imesema vyama 89 ambavyo viliwasilisha stakabadhi za sheria hizo havikuzingatia kikamilifu sheria kuhusu uteuzi kama inavyohitajika.
Kulingana na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, sheria kuhusu uteuzi kwenye vyama vya kisiasa zilizowasilishwa na vyama 89 kufikia tarehe 18 mwezi Novemba mwaka wa 2011 hazijafikia masharti ya sheria kuhusu uchaguzi wa mwaka 2011 na sheria kuhusu uchaguzi wa vyama vya mwaka 2017. Vyama vyote sasa vimetakiwa kubatilisha sheria zao na kuziwasilisha upya kufikia tarehe 16 Novemba mwaka huu. Tume ya IEBC inashikilia kwamba ni vyama vilivyotia saini vijisanduku vyote ndivyo vitakavyopewa idhini. Hata hivyo, sheria kuhusu uteuzi ambazo hazitazingatia masharti yaliyowekwa zitakataliwa mbali na vyama husika kutoshiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Haya yanajiri siku moja baada ya afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kuzindua mpango wa mtandao ambapo Wakenya wanaweza kubainisha wanachama wao kwenye vyama vya kisiasa. Kupitia mpango huo wa mtandao, wapiga kura wanaweza kujisajili, kujiuzulu chamani ama kubainisha wanachama wao. Khalid Abdullahi, Darubini.